Mwacha mila ni mtumwa, na asiyejua mila basi hana lake, ila leo hii nimezivamia njuga za elimu na hamasa kuhusu mila, desturi na tamaduni. Tutaangazia jamii zote 43 zikiwemo Teso, Wajaluo, Wakikuyu na jamii nyingine nyingi humu nchini, ila leo hii nimezivamia njuga nikupashe kuhusu jamii kuu ya Wamasai. Jamii hii ya Wamasai inatambulika humu nchini kwa mila, desturi na tamaduni zake, kwani ni jamii ambayo inazidi kushikilia mila, desturi na tamaduni kuanzia mwanzo na baada ya uhuru. Wao huranda kutoka sehemu moja hadi nyingine ili kuwatafutia mifugo zao lishe bora.
Neeku ore nena tokitin nitokiki aasishore neyai nemikiyiolo entoki nawa.
Ekiyieu sii nikipuo tesiokinoto aasujaa kuna tokitin ang' nikiyiolou oltung'ani owa kainyoo peewaita orkuak lang' naa ekimba.
Yaaminika kwamba wao huishi katika nyumba ama makazi yajulikanayo kama manyata. Kazi ya kujenga manyata hufanywa na wanawake, huku wanaume wakifanya kazi ya kutafuta lishe kwa familia. Manyata hizi hujengwa kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe pamoja na sehemu za kuni ili iweze kuwasitiri wakati wa mvua. Manyata hizi hujengwa tu kwa muda mfupi, manake wao huamini kwamba hawataishi katika sehemu moja kwa muda mrefu. Kisha wanapokaribia kuhama ama wakati wao wa kuhama unapofika, manyata hizi huchomwa. Anayefanya kazi ya kuzichoma manyata hizi ni mkuu wa eneo ama mmoja wa viongozi wa kijiji ama kundi la Wamasai. Kisha nyimbo huimbwa kwa kushukuru Maulana ama kushukuru miungu waliowalinda na kuwasitiri muda wote ambao wamekuwa wakiishi katika eneo fulani. Jamii hii ya Wamasai ina kundi la wapiganaji ambao hufuzu takriban kila baada ya miaka 5. Kufuzu kwao kunatokana na kupashwa tohara, kupambana na simba na pia kung'olewa meno kwenye mdomo wa chini. Kufuzu kwao kunaandamana sherehe tofauti tofauti, huku kila familia ikijitokeza ili kushuhudia sherehe hizi. Wote wanaopashwa tohara wanafaa kuvumilia pasi kuonyesha nia zozote za kuogopa, huku wale ambao wanavumilia kisu cha ngariba wakipewa zawadi teletele ikiwemo ng'ombe. Wanapoishi msituni kwa takriban miaka 5, wao hula nyama, matunda ya misitu pamoja na damu ya ng'ombe. Anayefanya kazi ya kuwapasha tohara wapiganaji hao huitwa dorobo. Na kisha baada ya hao hapo, wao hujiunga na kundi nzima la wapiganiaji katika jamii ya Wamasai.
Basi msikilizaji, kwa leo tunatia kikomo hapo, ila jiunge nasi kwa awamu ya pili tukupashe mengi ambayo huyafahamu kuhusiana na jamii hii ya Wamasai. Pia kwenye awamu ya pili tutakuletea asasi za kijamii ya jamii ya Wagikuyu, nikikuletea mipasho ya asasi za kijamii humu nchini. Mimi ni Davis Karani.